Ushindi wa mabao 4-1 ugenini Tabora dhidi ya KMC. Shabiki wa Simba, nimekutana na wewe hapa, labda tuzungumzie, tuanzie hapa. Mnapata ushindi ugenini mabao 4-1, tunaizungumziaje?
Ukiangalia kwa kweli timu iko vizuri na hata ushindi tulioupata leo umestahili kwa sababu unaona ile commitment ya wachezaji inaonekana na hata ukiangalia ile benchi ya ufundi of course kwa kweli ni watu ambao wako wanajituma. Hata ukiangalia japokuwa kulikuwa na tofauti kidogo, lakini kikubwa ni ushindi na pointi tatu pia.
Toka aingie kocha mpya Pablo, uchezaji wa Simba umebadilika kwa aina gani hasa?
Ukweli ni kwamba ujue anapokuja kocha mpya sehemu yoyote ile huwa kuna ile ya kujitoa. Wachezaji wanajitoa, wanatumia ile anajaribu kuonyesha kile alichonacho ili kocha aweze kumwamini, si ndio? So ukiangalia wachezaji wote wamecheza kwa kiwango chao na wamejaribu kuonesha kile walichonacho. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema kwamba kocha mwenyewe ndo atakuwa na maamuzi sasa ya mwisho kwamba ni nani anafaa, ni nani ambaye hastahili. Ni hivyo tu.
Tumeona Simba ya msimu ulioisha tulikuwa tunaona magoli mengi, tunaona wanafunga watu kama kina Chama, mtu kama kina Miquissone, Meddie Kagere, kina John Bocco, mafuadi hao ambao na mastrika ambao wanafanya vizuri, walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho, lakini tunaona sasa hivi mtu kama Onyango anaingia kambani, mtu kama Mohamed Hussein anaingia kambani. Hii tunaizungumziaje hii?
Ndio nilichokuambia mwanzo kwamba kila mchezaji anajitahidi kuonyesha alichonacho. Yaani ni hivyo kwamba kila mchezaji anajaribu kumuonesha kocha kwamba mimi nina hiki. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, na hiyo ndo teamwork kwamba kila mtu anajaribu kuisaidia timu kufikia kwenye malengo. Kwa hiyo bado utasema kwamba ni ule uwezo binafsi wa kila mchezaji kuonyesha alichonacho kwa referee, no, I mean kwa kocha, ili aweze kumwamini na siku nyingine ampe nafasi nyingine. Ni hivyo.
Watani zako walikuwa wakisema kwamba uliogopa mechi ile ya Kagera mkasingizia mnaumwa mafua. Leo wewe mbona huo ugonjwa haukuonekana Tabora?
Akia nani, ujue shida ni moja. Na haya ni mambo ambayo ni sisi wale ni watani wetu. Ujue mtani anaweza akakutania chochote anachojisikia kukutania, si ndio? Lakini ustaarabu huo unakuja pale unaponitania mambo ambayo hayahusiani na afya. Afya haitaniwi. Ushaelewa? So walichokifanya wao ni kujaribu kwenda kwenye utani zaidi, lakini ndo maana hata viongozi wetu walisema ukweli kwamba kwenye utani tulete utani tafadhali, lakini tunapokuja kwenye mambo ya serious kama ugonjwa tuache basi, kwa sababu hayo ni masuala ya Mungu, hamna mtu anapanga. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wao walichodhani ni kwamba labda kwa sababu timu wamesema ni wagonjwa, yale ni mafua. Ujue uzuri ni kwamba Waafrika yale mafua bwana, tumshukuru tu Mungu kwamba ametupa nafasi moja nzuri sana ya kuweza kuyakabili na imani kwamba ni kutokana na mfumo wetu wa kinga ya asili tulionayo, si ndio? So ni mafua ambayo yamepita kama kimbunga tu. Kimbunga kinapita kinaondoka, hakiwezi kukaa milele, si ndio? So siku ya siku hayo ndo matokeo tumeyapata, na wao wameamini kwamba huu ni upepo tu unapita. So haya mafua ni upepo, so hata wewe usiwe na hofu.
Mbio za ubingwa ukiziangalia, juu yuko Yanga akiwa na pointi zake 23, anafuatia Simba. Simba ameshinda leo kutoka pointi 18 anaongeza sasa hivi anakuwa na pointi 21. Chini yake yupo Coastal Union pointi 17. Unaizungumziaje mbio za ubingwa sasa za kwa upande wa Simba, lakini pia uzungumzie kifupi mwenendo wa ligi ya mwaka huu? Tunaona timu ambazo watu wengi hawakuwa hawazitegemei na sasa hivi ziko kwenye nafasi za juu kabisa.
Niongee tu kuhusu ubingwa. Ukweli ni kwamba ujue, mimi nikwambie ukweli kabisa kutoka kila mtu anaelewa. Unapokuwa na kikosi, yani first 11 ni ile ile ambayo haiwezi kubadilika, shida yako inakuwa ni kubwa. Ukiangalia watani zangu Yanga, kikosi chao, yani ukiongelea first 11 ni wale wale, kiasi kwamba wakija ukiumia wachezaji wanne au watatu, let's say hata watano wamepata injury, benchi lile linasuasua. Huwezi ukachukua ubingwa na timu ambayo unategemea first 11 moja. Lazima uwe na kipana, na kikosi ambacho ni kipana, yani akitoka Chuma unaingiza Unaingiza chuma vile vile. Yani yule aliyoko kwenye benchi asiwe na tofauti na aliyoko ndani ya uwanja. Lakini ukiangalia Yanga ukiwahesabu akina Mayele, akina Faisal, akina Lese, akina Mkoko, umeona akina Kibwana Shomari, so ni akina Aucho, umeona? So ni wachezaji ambao ndo first 11 yao wanaitegemea. Kiasi kwamba wakija wakiumia hata watatu, ile Yanga inasuasua. Shaelewa? Lakini Simba, yani yule aliyekaa benchi ni afadhali na mtu ambaye yuko uwanjani. Umeona? Yani ina maana ukitoa mtu unaingiza mtu. Ndio maana yani mimi nikwambie tu kwa kifupi, Yanga wako na pointi hizo wanaongoza, lakini siku ya siku watakuwa ni kama kawaida yao. Umeelewa? Alafu hawa vikosi vinavyojitahidi, mimi niwape ni kutokana tu na udhamini mzuri ambao umetokea kwa Azam. GSM pia kadhamini, lakini hatuwezi kuliongelea sana kwa sababu sisi ni Simba. Lakini all in all Yanga nguvu ya soda.
Swali moja la kizushi labda nikuulize hapa. Nyuma pale Simba kwenye back line ya nyuma pale, wewe unafurahishwa na ipi endapo akicheza Inonga na Onyango ama akicheza Onyango na Pascal Wawa?
Mimi siwezi. Pascal ni mchezaji anayehitaji heshima. Umri umeenda. Tukubaliane na matokeo. Umri unapoenda, nafikia stage akili inataka, mwili unakataa. Pascal Wawa ni mchezaji mzuri, ana heshima zake Simba. Lakini mpaka sasa hivi mimi siwezi nikampa credit. Shaelewa? Ni mchezaji ambaye all in all lazima tumpe heshima yake, lakini lazima apishe damu changa. Kwa hiyo mimi Inonga na ndugu yake nani huyu mtu chuma, usimuite Onyango, anamvunjia heshima.
Kwa hiyo wataka utuambie kwamba Wawa atupishe kidogo, awaachie wapya.
Anastahili heshima yake, lakini
Sio hivyo, kwa sababu wanakuambia kwenye hela hakuna huruma, kwa hiyo inabidi atupishe.
Ndio ukweli kwamba Pascal Wawa sasa inabidi tu wampe tu kazi nyingine ya heshima. Shaelewa eh? Lakini kusema kwamba atakimbizana na kasi za vijana wale mabeki wale ma top scorers inakuwa ni shida. So
Leo tumeona moja kati ya kitu ambacho pia kime make headline sana ni tukio la Pascal Wawa kutoka kuingizwa uwanjani, lakini ikaonekana kama kocha Pablo alikuwa akigomea sababu ambayo ilikuwa atakayofanyika, ambapo alikuwa atakatoke Inonga aingie Wawa. Inaonekana kama aligomea hivi, na tetezi za chini chini zinasemekana kwamba Pablo hamuhitaji tena Simba, hamuhitaji tena Wawa kwenye kikosi cha Simba. Anaonekana kama sasa hivi mchango wake sio mkubwa, yani hana kazi naye ya kufanya naye ba.
Ujue no research no right to speak. Sina uhuru wa kuliongelea hili. Sina ushahidi ambao naweza nikausema hapa. Kwa yote tu naweza tukasema kocha yeye ndo mwenye maamuzi. Si wamempa timu, wanamwamini. Kwa hiyo tumwache, kama hana haja na huyu, yeye ni yeye. Mimi siwezi kuliongelea hili kwa sababu litakuwa ni nje ya upeo wangu wa uelewa. Lakini yote kwa yote yeye ndo anajua, na hata ukiangalia sabu, hata kama mimi ni vile ni mshabiki tu sina chochote, sio? Huwezi ukafanya sabu kama ile. Unamtoa striker unaingiza beki. Malengo yalikuwa nini? Kwenda kuzuia. Kulikuwa na sababu ya kuzuia. Mnaongoza goli 4. Alafu unatoa kwa sababu tayari Kibu alikuwa ashafunga goli la 4. Unamtoa nani? Unamtoa Kibu unamuingiza Pascal Wawa, unaogopa nini? Kulikuwa mna sababu. So alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi kabisa.
Kitendo cha kumzuia kocha kumzuia Wawa, kile unakizungumzaje kama shabiki wa Simba?
Wawa kwanza nianze kumzungumzia Wawa. Ni mchezaji mzoefu. Ameshakumbana na mambo mengi. Kwa hiyo kwake ile ni changamoto ya kawaida. Ujue hayo masuala afanyiwa vijana kama kina Molson, anaweza kaliakti, kila mtu akashangaa. Lakini Wawa kwa alipofikia ni mtu mzima. Ujue bwana, ukishaona mtu mzima at least huwa tunawapa credit zao. Kwa hiyo ni mambo ya ni tofauti za kawaida kwenye mchezo zinatokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Mimi siwezi kuliongelea sana. Hilo halina, yani halina point kwenye mchezo.
Halina mpwete kwenye mchezo.
Ndio.
Lakini umri umemtupa.
Ni Tubishane na nani wakati umri wake mwenyewe ni shahidi.
Waachie watoto.
Hatuwezi kumuuliza mara mbili. Yeye mwenyewe anajua umri umeenda, akili yake inataka, mwili umegoma.
Hamna jinsi my dear. So you have to, yani ni lazima ukubali kile ulichonacho. Usipende vitu vingi ambavyo huna. Ndivyo tu.
Chengine cha mwisho cha kumalizia, tarehe 1 tuna mechi na Azam kwa Mkapa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza, mechi ambayo inamkabili Simba mbele yake ya ligi kuu. Hii unaitazama itakuja kuwa mechi ya aina gani ikiwa Azam naye ametoka kushinda bao 4 kwa 1, Simba naye leo anashinda 4-1. Unadhani itakuwa ni aina gani ya mechi ambayo itakuwa hapa kati?
Wewe sikiliza bwana, duniani hapa kuna mechi mbili tu ambazo zinaweza kukuumiza kichwa. Simba na Yanga ndio huwezi kutabiri.
Kwa hiyo Azam ameisha.
Wachumba.
Asante mzee wangu. Asante mzee.